Usichokijua kuna ndege warukao na ndege wapao angani kama vile eagle, shore, njiwa, chechele. Hao ni baadhi ya ndege wapao angani. Lakini leo kwenye usichokijua na kwenda kujuza ndege ambao hawezi kupaa angani bali anaruka tu. Na ndege huyu hufahamika kama mbuni. Mbuni ni ndege ambaye asili yake ni nchi kavu na pia ni ndege wa porini na hupatikana sana Afrika, ikiwa idadi kubwa ya mbuni hupatikana katika pwani ya Afrika Mashariki. Na mbuni anaweza kufika wastani wa kilo 50 sawa na mbuzi, na mwonekano wao ni warefu. Pia ndio ndege wazito na wakubwa zaidi duniani. Wakiwa na ngoya chache na mbawa fupi, mbuni pia ni tofauti sana na ndege wengine, kwani ana vidole vinne. Naye ndege mbuni wana vidole viwili tu, na vidole vyote hugeuka kuangalia mbele, na hivyo humfanya kuwa na kasi kubwa kuliko ndege yoyote yule. Kwani mbuni huweza kukimbia kwa kasi ya kilomita mpaka 70 kwa saa, na hiyo kutokana na urefu wake wa miguu na vidole vyake, na hata wapo kwenye hatari huweza kujilinda kwa kutumia silaha ya miguu kwa kurusha mbele, ambayo inaweza kumzuru mnyama yoyote yule, hata akiwa fisi, chui na hata simba. Na licha ya ukorofi wa mbuni, lakini huishi kimapenzi na ujamaa, haswa kipindi cha kutaga na kutamia mayai, kwani idadi kubwa ya mbuni huweza kutaga katika kiota kimoja. Lakini cha ajabu, mbuni hao kila mmoja huweza kutambua mayai yake, na yai la mbuni linaweza kufika hata kilo 1, na pia ukubwa wake huweza kufikia kama nazi. Na kwa tofauti wa rangi uliopo kati ya jike na dume la mbuni iwasaidia sana haswa katika kipindi cha kutamia mayai, kwani jike la mbuni huwa na rangi ya kijivu na yeye hutamia mchana kutokana na rangi yake ya kufanya asiweze kuonekana, kwani hufanania sana na mchanga. Lakini dume yeye hutamia nyakati za usiku, kwani rangi yake yeye ni nyeusi, kwani hutamia usiku wakati wa giza, kumfanya kutokuonekana kiurahisi. Na mayai ya mbuni huchukua siku 35 mpaka 40 kutotolewa, na usichokijua mbuni ana jicho humfanya kuona mbali sana na hata kwenye giza. Na mbuni awapo porini hujichanganya sana walao majani, migration wildebeest, kama vile swala, pundamilia pamoja na nyumbu. Huku msimu wa masika mbuni hukaa peke yake ama na jike lake, lakini ikifika kipindi cha kiangazi kuweza kujichanganya hata katika idadi ya mbuni 50. Na kutokana na ufupi na wa mbawa pamoja na uchache wa ngoya zake, urefu na uzito mkubwa aliokuwa nao, na hiyo ndo sababu tosha ya yeye mbuni kutokuweza kupaa angani. Na hii ni Usichokijua, na mimi ni Morris Samson niliokuletea makala au masimulizi haya ya ndege mbuni. Usiache kutembelea ama kusubscribe channel ya More Vikali TV. Acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.